Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chaikataa kata kata ripoti ya tume ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea Oktoba 29, namaanisha kipindi cha uchaguzi. Asante sana kwa ambaye umekwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, ambaye bado tafadhali ni kusisa hivi ubonyeze maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa umma kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii za kuikataa ripoti iliyotolewa na tume ya kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea Oktoba 29, ambapo Aprili 23 tume hiyo ilikabidhi ripoti hiyo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeandikwa hivi na kwenda kuinukuu. Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinarejea msimamo wake wa awali wa tarehe 19 Novemba 2025 kutotambua mchakato mzima wa tume iliyoundwa na Samia Suluhu Hassan na kinapinga kwa ujumla wake ripoti iliyowasilishwa tarehe 23 Aprili 2026 na tume hiyo chini ya Jaji Mohamed Chande Othman. Chadema inasisitiza kuwa kwa mujibu wa kauli ya wazi ya Samia Suluhu Hassan mwenyewe, ripoti hiyo ni yake binafsi, hivyo haiwezi kuchukuliwa kama nyaraka huru yenye kuakisi ukweli au haki kwa waathirika wa matukio yaliyoripotiwa. Chadema inasisitiza kuwa ripoti hii na mchakato wake wote ni batili kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza na la msingi zaidi, msimamo wetu unatokana na ukweli kwamba mteuzi wa tume hiyo ndugu Samia Suluhu Hassan hana uhalali wa kisiasa, kisheria, kimaadili. Alijipachika urais kupitia mchakato usio huru, usio wa haki, usio wazi na usiokidhi viwango vya kidemokrasia kama ambavyo walivyosema waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika UA na wale wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Ndugu Samia hana mamlaka ya kimaadili wala kisiasa kuunda chombo cha kuchunguza uhalifu mkubwa uliofanywa na utawala wake dhidi ya raia. Aidha, kwa mujibu wa sheria ya uchunguzi Commissions of Inquiry Act ya 2002, kurasa ya 32, tume ya aina hii ni chombo cha rais kinachofanya kazi kwa matakwa na maelezo yake. Kwa mantikio, si chombo huru na hakiwezi kutoa ukweli wala haki katika mazingira ambapo serikali ndiyo mtuhumiwa mkuu. Zaidi ya hapo, haiwezekani mtuhumiwa akajichunguza mwenyewe alafu tutarajie haki. Serikali ya Samia ndiyo iliyopanga, kuratibu na kutekeleza mauaji, utekaji, mateso, ubakaji, unyanyasaji na ukiukwaji mpana wa haki za binadamu. Wote walioteuliwa ndani ya tume hiyo waliwahi kuwa au ni watumishi wa serikali na pia ni wanachama wa chama anachokiongoza ndugu Samia, yaani CCM, jambo ambalo kimsingi linakiuka kanuni ya msingi kwamba tume huru haipaswi kuwa na uhusiano wowote na serikali wala chama tawala. Hawa wajumbe wakati wote wamekuwa sehemu muhimu ya kuingiza nchi yetu kwenye maafa haya, na baadhi yao ni watuhumiwa wa kupanga na kutekeleza ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu wakiwa madarakani. Hii si tume huru, ni njama ya kuficha ukweli, kufuta ushahidi na kuendelea kuwaumiza waathirika. Chama kinaendelea kusisitiza hitaji la kufanyika kwa uchunguzi huru wa kimataifa na kitaifa utakaokuwa na uaminifu, uwazi na uwezo wa kubaini ukweli bila upendeleo. Aidha, Chadema kinaendelea kufanya uchambuzi wa muhtasari wa ripoti uliosomwa na Jaji Mohamed Chande Othman pamoja na hotuba iliyotolewa baada ya kupokelewa kwa ripoti hiyo. Kauli kamili ya chama itatolewa baada ya kikao cha kamati kuu kitakachofanyika tarehe 28 na 29 Aprili 2026. Taarifa hii imetolewa Alhamisi tarehe 23 Aprili 2026 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema. Mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndo taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikiutaarifu umma kwamba imekataa ripoti iliyotolewa na Jaji Chande, ambapo ni ripoti ya matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea Oktoba 29, ambapo tume chini ya Jaji Chande ndio ilikuwa inafanya uchunguzi na leo imetoa ripoti hiyo. Je, yapi maoni yako? Tafadhali tuandikie hapa chini kile ambacho wewe unaona unaweza kuchangia.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.